Subscribe Mwananchi Digital.
Maambukizi katika jamii yanaendelea kuitatiza Wizara ya Afya huku visa vipya 28 vikiangazia ukweli kwamba vita dhidi ya COVID-19 bado vinaendelea. Habari ya kuwepo kwa virusi vya Corona katika gereza la rumande la Industrial Area inazidisha hofu, kwani kudhibiti visa gerezani itakuwa kibarua kigumu. Charity Mwangi ana maelezo zaidi.
Visa vya COVID-19 vinaendelea kuongezeka nchini. Hii leo kumeripotiwa visa 28 vipya na kufikisha idadi ya visa 649 nchini tangu kuripotiwa kwa kisa cha kwanza katika mwezi wa Machi.
Positive cases are distributed in the counties as follows: 10 in Mombasa, 9 in Nairobi, 4 in Migori, 2 in Kajiado, and 1 each in Machakos, Kiambu, and Homa Bay.
Ugonjwa huo wa COVID-19 sasa unashukiwa kufika magerezani huku ikisemekana kuwa kuna visa viwili ambavyo vimeripotiwa katika gereza la rumande la Industrial Area. Magereza yalikuwa miongoni mwa maeneo ya tahadhari kwani kudhibiti hali gerezani ni jambo gumu.
Part of our testing is really to be able to get into these facilities, work with the correctional prisons department and others in order to be able to determine, first of all, whether there is transmission of COVID-19 within these facilities, and then put in all those necessary measures that we require to be able to protect the inmates.
Wizara ya Afya inahofia kuwa hali ya kawaida inarejea kwani hakuna visa vipya vimeripotiwa hii leo kutoka kwa maeneo ya karantini.
The positive cases show that the virus is beginning to establish itself firmly within our communities. And in order to stop the cycle of transmission, I am appealing to Kenyans to present themselves for testing and to observe the containment measures as advised by the ministry. We have observed that since we issued specific guidelines on reopening of eateries and restaurants, some of the facilities have complied to our protocols, while others have not. I am therefore warning against non-compliance and state action that shall be taken against those who fail to follow the protocols provided by the government.
Mikakati ya nchi jirani kupambana na Corona inaendelea kuitia wasiwasi serikali ya Kenya, haswa Tanzania, kwani miongoni mwa visa vilivyoripotiwa hii leo, vinne vinawahusisha raia wa Tanzania.
You know, also in our border points, we have communities that are straddled across the border. We have families that live on one side of the border, they have relatives on the other side, and they do cross over. In addition to that, we have the truckers who are bringing in cargo.
Serikali inadai kuwa inaendelea kufanya mazungumzo na nchi jirani, lakini tayari maeneo ya mipakani kama vile Migori na Kajiado tayari kuna wingu la wasiwasi. Serikali ya kaunti ya Kajiado inaonekana kuchukua tahadhari kabla ya hatari.
The fact that these two cases originated from Tanzania leave no doubt that that is becoming a new spot that require urgent addressing. Arising from that, we now take a decision as a county government to close all markets along the Tanzania-Kenya borders.
Charity Mwangi, NTV.
Subscribe Mwananchi Digital.